We are ready for judgment? When you take the holy vehicle, the only vehicle that can deliver man into the kingdom of God, the gospel, and you change it, and then you read Malachi 3 verse 10, and you say that means bring $310. Do you think we are ready for judgment?
Je, hamdhani ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya hukumu?
When you create a Bible college
Wakati unapotengeza taasisi ya kufundisha Biblia
and gather some young men
na uwakusanye wavulana wachanga na uanze kuwafundisha,
and start teaching them, "Thus says the Lord, thus says the Lord,"
asemaye Bwana, asemaye Bwana,
that now you are training prophets.
Ya kwamba sasa unawafundisha manabii.
And yet we know that only the Lord calls his prophets.
Na ili hali tunajua ya kwamba ni Bwana peke yake anayewaita manabii wake.
Don't you think we are ready for judgment?
Je, hamdhani ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya hukumu?
And the prophets begin to preach prosperity.
Na manabii wanaanza kuhubiri ufanisi.
American visa,
Visa ya Marekani, Visa ya Uropa.
European visa. They say, "Touch it, claim it."
Wanasema iguze uidai.
My Lord, at the time when the Messiah is coming,
Mungu wangu, wakati ambapo Masihi anakuja
and everything must be for preparing the people.
Na kila kitu inapaswa kuwa kwa ajili ya kuandaa watu.
Don't you think we are ready?
Je, hamdhani ya kwamba tuko tayari?
That when you received Jesus,
Ya kwamba wakati unapompokea Yesu,
you knew that one day
ulijua ya kwamba siku moja
you would use that salvation
utatumia huo wokovu
to enter the kingdom of God.
Kuingia katika ufalme wa Mungu.
The Lord is saying
Bwana anasema
that very soon,
ya kwamba hivi karibuni,
very soon,
hivi karibuni,
He's going to take the church.
Ataenda kulichukua kanisa.
Hallelujah.
Haleluya!
The moment of reality
Wakati wa uhalisia
is now dawning on the earth.
Sasa unaikumba dunia.
That when you received Jesus,
Ya kwamba wakati unapompokea Yesu,
you knew that one day
ulijua ya kwamba siku moja
you would use that salvation
utatumia huo wokovu
to enter the kingdom of God.
Kuingia katika ufalme wa Mungu.